Na kwingineko ni kwamba serikali inapania kutupa pasipoti ambazo hazijachukuliwa na wenyewe kwa kipindi kirefu. Yamkini kuna maelfu ya hati hizo ambazo hazijatwaliwa na wenyewe kutoka katika ofisi za serikali. Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo ziara ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika ofisi ya idara ya uhamiaji mjini Embu, ambapo ilidhihirika kwamba zaidi ya pasipoti 6,000 hazijachukuliwa na wenyewe kwa muda mrefu. Kindiki alieleza kuwa kaunti ya Nairobi ina takriban pasipoti 30,000 ambazo zingali kuchukuliwa na wenyewe licha ya vilio vya Wakenya wanaoshirikisha kwamba na kushinikiza kuharakishwa kwa mchakato wa kutayarisha vyeti hivyo vya usafiri. Watu wanaoshirikiana na maafisa wa uhamiaji na kuhadaa Wakenya hata hivyo wamepewa onyo kali. Na vilevile Waziri Kindiki ameahidi kuajiri wafanyakazi zaidi katika kituo hicho cha Embu kurahisisha utoaji wa huduma hiyo, huku akieleza mikakati iliyopo ya kuboresha suluhu ya kazi.
On Wednesday, we are going to initiate a nationwide rapid results initiative on collection of passports. And we are going to make it mandatory for all the people of Kenya who have applied for passports, and we have printed those passports, we have those passports, they must collect those passports within the period that we are going to announce on Wednesday. And every person, we will even publish those passport numbers and those public holders with a notice that they must come and collect them. If they don't, we will announce the measures we will take, because you can't put us under pressure as immigration officers to give you a passport.